Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba bwana Simba Diamond Platnumz ni kwamba ameanza sasa chokochoko kwa Tanasha Donna Oketch, na tunaambiwa kwamba anaanza uchokozi kwa Tanasha. Unaambiwa kwamba Simba kwa siku za hivi karibuni ni kwamba ameanza fujo za kutaka kuharibu penzi la Tanasha pamoja na Omah Lay, na inaonekana kabisa kwamba kuna watu ambao wanatumwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuharibu CV ya Tanasha Donna Oketch aonekane mbaya. Sasa kumbe watu ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na Tanasha na vitu kama hivyo, kwa mfano kuna mambo ambayo yameweza kumkuta Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa amewatuma watu wao ili waweze kuzungumza mambo mabaya kuhusiana na ishu nzima ya Tanasha Donna Oketch. Lakini pia tunaona hata aliyehaki akaunti ya YouTube ya Tanasha Donna Oketch, unaambiwa kwamba alikuwa anatokea pale Wasafi, kwa sababu tunakumbuka alivyokuwa yuko pale Wasafi, na tunaona Wasafi kuna matukio mengi ambayo yanawahusu kuhusiana na kuingiliwa kwa akaunti za watu mbalimbali. Wengine wanakuwa wakisema kwamba Wasafi wamekuwa na tabia ya kuweza kuiba akaunti za watu. Lakini kingine tunaambiwa kabisa kwamba kuna akaunti za watu zinaonekana zinapotea kutokana na mambo mengine tu, lakini unaambiwa kwamba sasa hivi Tanasha kwa kuwa yuko karibu na Omah Lay, unaambiwa kwamba kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba amekasirika sana, na unaambiwa kabisa kwamba upinzani upo, upinzani upo mkubwa sana, na unaambiwa kabisa kwamba upinzani huo unaletwa na Mama Dangote. Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe alianza kwanza kumblock Tanasha Donna Oketch, lakini sasa baada ya kumblock Tanasha Donna Oketch, tunaona pia hata ndugu zake wengine Diamond Platnumz ni kama wanajaribu kumlia bati Tanasha Donna Oketch, na pia kumuona kwamba hawezi kufanya kitu chochote, lakini pia ni kama wanamkataa. Lakini sasa yeye ameshaanza kuwakataa na pia ameonekana kwa upande wa Hamisa Mobetto. Sasa ugomvi uliopo kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto umekuja kumkuta tena, yani amehusishwa tena Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto, unaambiwa kabisa kwamba makosa yote aliyofanya Hamisa Mobetto ni kwamba ni kama yanamhusu Tanasha kwa namna moja ama nyingine. Unaambiwa kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni kwamba baada ya kuweza kuonekana yuko na Tanasha Donna Oketch pale nchini Kenya, kwa sababu kuna picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kitu hichi kinaonekana kabisa kwamba kuleta mtafaruku mkubwa sana, au sio? Lakini inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ndiye anasababisha Diamond Platnumz aweze kuleta chokochoko za hapa na pale, lakini ni kama anamtumia Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch upendo wake kwa Omah Lay inaonekana kabisa kwamba kuleta tatizo. Sasa Zuchu anatumika kama kumpiga matukio Tanasha Donna Oketch, lakini unaambiwa kwamba hayo matukio wala hayajamuhusu, hayajamkusa, yani hayajamuuma Tanasha Donna Oketch, lakini unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua kukaa kando na pia kuonekana kabisa kwamba wala hana wasiwasi wowote kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameamua sasa kuwa karibu na Omah Lay, lakini sasa ni kwamba Diamond hapendi Tanasha awe na mwanaume mwingine kama ilivyo kwa Zari. Tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kumtumia Dark Stallion na King Bae kwa ajili ya kuweza kumuudhi au kumpa stress Diamond Platnumz asijue nini cha kufanya, lakini mwisho wa siku lengo la Zari the Boss Lady ni kuona kabisa kwamba Diamond anarudiana naye, lakini kwa maoni au no, katika mtazamo wa Tanasha Donna Oketch tunaambiwa kabisa kwamba wala yeye mwenyewe hana wasiwasi kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na Zari au kuwa na nani au kuwa na Zuchu.
Yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba ameamua kuwa na mtu ambaye wanategemeana katika kila jambo, na unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anajaribu kuwatuma watu kwa ajili ya kuharibu penzi la Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch, ambapo inasemekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo wamelifanya kwa ajili ya kuweza kumfanya Tanasha Donna Oketch azidi yani azidi kumkumbuka Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz unaambiwa kwamba yeye mwenyewe kama Diamond Platnumz ni kwamba anampenda sana Tanasha Donna Oketch, na hata katika ngoma yake ya Naanzaje alimuomba awe kama video vixen, alikataa. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba alikuwa anatamani sana warudiane, na inasemekana kwamba ile ilikuwa ndio gia Diamond ya kurudi kwa Tanasha, kwa sababu ni gia ambayo aliitumia kama ujanja kumwomba awe kama video vixen, afu baada ya hapo mambo yazidi kuwa kama zamani na wazidi kuendelea kama kawaida, kwa sababu aliona yuko mpweke na aliona kabisa kwamba Tanasha ndiye anayefaa kwa kipindi hiki kuwa naye. Lakini sasa ikashindikana, Tanasha alikataa kata kata, na Tanasha kaonekana katika moja ya event ya album ya Alikiba pale Mombasa, na alikuwepo pale. Sasa baada ya Tanasha kuwepo pale, ni kitu ambacho Diamond Platnumz ilimfanya achukie zaidi, na hata ndugu zake wa karibu wa Diamond wamchukie sana Tanasha Donna Oketch. Kwa nini? Yupo na mahusiano na mtu ambaye inaonekana ni adui wa familia hiyo, lakini pia ni hasimu mkubwa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ule urafiki sasa wa Tanasha na wale baadhi ya maadui wa Diamond Platnumz unamfanya sasa kuingia katika vita nyingine. Unaambia kabisa kwamba Mama Dangote amempiga marufuku kabisa Tanasha kukanyaga pale kwa sababu ya sintofahamu zilizoko, lakini pia tofauti zao ambazo zinawafanya wazidi kugombana, hizo tofauti ambazo zinafanya kutoweza kuwa katika meza moja na kuzungumza. Lakini kwa Zari yeye mwenyewe ameona kabisa kwamba haina haja kugombana na Simba, kama lolote ambalo litatokea basi iko tayari kupambana nalo, na inawezekana kabisa iko tayari kwa lolote lile ambalo litaweza kutokea. Lakini pia tunaambiwa kabisa kwamba penzi la Zari pamoja na Diamond ni kama liko juu ya mawe. Ni kwamba kabisa kwamba hawajaelewana hata kidogo, au sio? Yani ni kwamba hawapendani, na pia kingine ni kwamba hawana mahusiano. Sasa hivi Diamond yuko na mahusiano na Zuchu, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba kuharibu yale mahusiano yaliyokuwepo kati ya Zari pamoja na Simba. Kwa hiyo Diamond ni kama anajaribu kutafuta mbinu mbadala wa kuweza kuharibu penzi hili, na inaonekana kabisa kwamba kuna tukio ambalo anatengenezewa Tanasha Donna Oketch ili kuweza kuharibu penzi lake pamoja na Omah Lay ili aweze kurudiana na Simba. Lakini sijui kama wataweza kweli, ila inawezekana kabisa ikashindikana. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.